Asante sana. Majina yangu ni Boniface Ndengo, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya umma ya HAIPPA PLC. Leo tarehe 30 Januari 2025 hapa kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu Huria maarufu MCC tulikuwa na mkutano mkuu maalum wa wanahisa sambamba na uzinduzi au utambulisho wa huduma za HAIPPA mkoa wa Mara. Mkutano wa leo ulilenga kuipeleka kampuni kwenye hatua kubwa kidogo, ambapo ni kuitambulisha kwa umma ili iweze kutambulika na hatimaye kuvutia wanahisa wapya waingie na kuunga nguvu ambazo sisi wanahisa waanzilishi tumekwisha kuanza kufanya kwa ajili ya kuwekeza kuijenga kampuni ya HAIPPA. Kwa hiyo tuliwaita wanahisa wa kampuni ya HAIPPA wanaofikia karibu watu 300 na kitu kuja kufanya maamuzi makubwa mawili. Maamuzi la kwanza ilikuwa ni mapendekezo ya bodi ya kuruhusu kampuni ya HAIPPA PLC iende kuuza hisa mpya kwa wanahisa wapya kwenye umma kupitia fursa za masoko ya mitaji ambazo kwa nchi yetu zinasimamiwa na Mamlaka ya Mitaji Tanzania, Capital Security Markets Authority. Na bahati nzuri wanahisa kwa 100% wameridhia pendekezo la bodi kwamba twende tuuze hisa zetu kwa wanahisa wapya ili kuvutia mitaji mipya, kuongeza nguvu ya HAIPPA ili HAIPPA aweze kufanikisha malengo yaliyokusudiwa ya kukuza tasnia ya uwekezaji katika nchi yetu. Jambo la pili, tulikutana hapa wanahisa waridhie ili kutoa hisa stahiki kwa wanahisa waanzilishi ambao wamefanya kazi kubwa ya kuijenga kampuni hii kwa kipindi cha miaka 2 sasa, ili waweze kupata thamani ya nguvu zao na uwekezaji wao, ili wanahisa wapya wanapokuja basi na wao waweze wasionekane wameachwa katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo zinaitwa ni right issue decision, ambapo sasa leo wanahisa waliopo wameidhinisha kwamba pendekezo la bodi la kutoa hisa stahiki kwa wanahisa waliopo lifanyike kwa mujibu wa taratibu za kisheria ambazo zinaongoza upatikanaji wa mitaji katika kupitia masoko ya hisa. Lakini jambo la tatu, mkutano mkuu umeelekeza sasa bodi kuandaa mpango wa biashara ambao unakidhi matarajio ya umma ili kuwezesha masuala ambayo tumeazimia yaweze kufanyika na hatimaye kushawishi umma kununua hisa za HAIPPA ili tuweze kujenga mitaji mikubwa. Niseme tu kwamba kwa nini tulileta mapendekezo haya na tunapata faida gani au manufaa gani kwa kuleta mapendekezo haya. Manufaa ya kwanza ni kwamba kampuni ya HAIPPA PLC inakwenda kuwa miongoni mwa makampuni machache ya umma Tanzania ili kusaidia kuongeza ukuaji wa shughuli za uwekezaji Tanzania. Wote tunakubaliana kwamba ajenda ya uwekezaji ni ajenda ya dunia na kila nchi inatafuta kuvutia wawekezaji. Sasa tukagundua kwamba Tanzania tuna rasilimali kubwa ambayo inaweza pia ikageuzwa kuwa ni wawekezaji, lakini watu wengi hawana elimu ya kutosha kuhusu masuala ya uwekezaji. Watu wachache sana wanashiriki uwekezaji mkubwa kupitia masoko ya hisa. Kwa hiyo HAIPPA amekuja na mkakati wa kuwafanya Watanzania wengi kufahamu faida za uwekezaji na kushiriki shughuli za uwekezaji ili na wao waweze kunufaika na uchumi au rasilimali ambazo ziko katika nchi. Taifa letu lina utajiri mkubwa kwenye sekta za madini, ardhi ya kilimo, upande wa sekta ya nishati, miundombinu. Yote hayo ni maeneo ambayo tunatakiwa tuwe na makampuni makubwa ambayo yanawaunganisha Watanzania kufanya uwekezaji ili hatimaye sisi ndio tuwe wanufaika wakubwa wa uwekezaji huu unaofanyika katika nchi yetu. Sasa kwa sababu Tanzania tuna makampuni machache, HAIPPA imekuja kama shule ya kujenga makampuni mapya. Sasa makampuni mapya hatuwezi kuyajenga tu kwa maneno, tunajenga kwa mtaji. Kwa mtaji huu tuliouomba uidhinishwe ili kukusanya kupitia masoko ya hisa au mitaji ya umma, inatusaidia pia kuiwezesha kampuni kwenda kwenye uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, sekta za madini, sekta za miundombinu, sekta za nishati na kilimo na sekta zingine mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo limetufanya sisi kuijenga kampuni hii na kuwaleta wanahisa waweke azimio. Jambo la pili ni kwamba nchi zote mnazoziona duniani zimejenga uchumi wao kupitia makampuni ya umma. Ukienda kwa mfano Marekani ina makampuni 6,000 ya umma kwenye masoko ya hisa. Ukija kwa mfano China ina makampuni 4,500, India ina makampuni 5,500, Japani ina makampuni karibu 4,000. Haya ndio yamesaidia kuzifanya hizo nchi kuonekana ni nchi zenye Zenye uchumi mkubwa. Na hata makampuni mengi mnayoyaona yanakuja huku Afrika kutokea nchi za wenzetu, mengi ni makampuni ya umma. Na ndio maana wao wametumia hiyo mbinu kukusanya mitaji mmoja mmoja kupitia makampuni ya umma na kuileta mitaji yao kuwekeza sehemu mbalimbali katika bara letu la Afrika na sehemu zingine za dunia. Sasa tumekusudia kwamba kupitia maarifa tulionayo na sisi kama wataalamu wa masuala ya uchumi, tuwafanye Watanzania wengi kushiriki uwekezaji mkubwa, kununua hisa za makampuni ya umma na HAIPPA ikiwa ni mmojawapo, ili na sisi twende tufanye biashara kubwa kama ambavyo wenzetu wanafanya. Na kupitia mkakati huu sasa HAIPPA anakwenda kuwa miongoni mwa makampuni yenye nguvu, makampuni makubwa ambayo yatashiriki biashara kwenye sekta ya madini, sekta ya nishati, sekta ya gesi na mafuta, sekta ya miundombinu, sekta ya utalii, sekta ya kilimo na kadhalika. Na hivyo tumeitika wito wa serikali, sekta binafsi kushiriki shughuli za uwekezaji, lakini hasa uwekezaji mkubwa. Kupitia mkakati wa leo tumekusudia kwamba ifikapo 2029 angalau Watanzania milioni 6 wawe wanahusika katika shughuli za uwekezaji kupitia makampuni ya umma na HAIPPA ikiwa ni moja ya kampuni hilo. Na kupitia maazimio ya leo tumepata kibali kama bodi sasa kwenda kuwafikia makundi yote ya kijamii: wakulima, wafugaji, wavuvi, watumishi wa umma, vijana, wakina mama, akina baba, hata watu wenye ulemavu. Wote hawa sasa wanakuwa ni wadau na wawekezaji wapya wa HAIPPA PLC. Na kwa sababu pia ya shughuli ya leo tulikuja pia kutambulisha huduma za HAIPPA mkoa wa Mara, na ndio maana mmeona pia tulikuwa na watendaji na viongozi mbalimbali wa serikali. Na kupitia shughuli ya leo tunawakaribisha wanamara kuwa sehemu ya HAIPPA ili tuweze kwa pamoja kujenga uchumi wa mkoa wa Mara na sehemu zingine. Shughuli ya leo kimsingi sio shughuli ya Mara, ni shughuli ya kitaifa. Na kupitia mkutano wa leo HAIPPA imetoa ofa, imetoa fursa kwa wenye viti wa mitaa, kwa watendaji wa mitaa na kata kubuni miradi ya kiuwekezaji ambayo tutashirikiana sisi HAIPPA na wao kuifanya kwa faida ya manufaa ya watu wa maeneo yao. Maana yake ni kwamba tukiwa na mradi fulani ambao sisi HAIPPA tutawekeza kiasi, wananchi wa eneo husika pia watawekeza kwenye mradi ule, na tutaufanya ule mradi kuwa ni mradi wa umma, na hivyo tunakwenda kuzalisha ajira, kuzalisha viwanda, kuzalisha miradi ya kiuwekezaji katika maeneo mbalimbali kuanzia ngazi za vijiji, mitaa, kupitia wizara na halmashauri, na sio tu mkoa wa Mara, bali fursa hii ni kwa nchi nzima, ila Mara wamepata bahati kwamba ndio wataanza kunufaika na fursa hizi. Na hivyo tunakaribisha pia mamlaka zingine kutoka mikoa yote, kutoka halmashauri zote na vijiji vyote Tanzania waione fursa hii na waitumie kwa ajili ya kushirikiana na HAIPPA kukuza shughuli zao za kibiashara na uwekezaji.